Bingwa wa dunia katika mbio za mita 5000 za kina dada Faith Kipyegon aliandikisha muda wa dakika 14 na sekunde 46.28 kuibuka mshindi na kujikatia tiketi ya Olimpiki. Beatrice Chebet naye alichukua nafasi ya pili. Mwanaspoti wetu Elijah Ouko anatupa taarifa zaidi ya siku ya kwanza ya majaribio ya mashindano ya Olimpiki ugani Nyayo.
Kama ilivyotarajiwa, bingwa wa dunia wa mbio za mita 5000 Faith Kipyegon alionyesha umahiri wake alipofutilia mbali wapinzani wake na kupata tiketi ya Olimpiki, huku Beatrice Chebet ambaye ni mshikilizi wa rekodi ya dunia wa mbio za mita 10,000 akichukua nafasi ya pili na Margaret Chelimo nafasi ya tatu. Katika mbio za mita 3,000 urukaji viunzi na maji kwa wanawake, Faith Cherotich, mshikilizi wa rekodi ya dunia Beatrice Chepkoech na Jacqueline Chepkoech walichukua nafasi tatu za kwanza mtawalia.
Kiwa watatu hivyo tumeattend Diamond League na tunajua kila mmoja vile hako, so hatungetaka mmoja wetu abaki nyuma. That's why tulikuwa tunaenda tukiongea, tulikuwa najaribu kuwafuta wote.
Bingwa wa zamani wa dunia Timothy Cheruiyot alichapisha tiketi yake ya Paris licha ya kumaliza watatu katika mbio za mita 1500 kwa wanaume, huku Reynold Cheruiyot akiibuka wa kwanza naye Daniel Munguti wa pili. Munguti hakufikia muda wa kufuzu, lakini amedokeza kuwa ataifikia kabla ya dirisha la kufuzu kufungwa.
I think my body is coming well now after long injury.
Ilikuwa tupate ile nafasi ambayo ni 1-2, ambayo Mungu amesaidia ikakuwa namba 2. So going back, I know my coach has a good plan for me and I know I will get the qualification back.
Ilikuwa shangwe na bashasha katika fainali ya mita 800 za wanawake, huku Mary Moraa pamoja na Sarah Moraa wakimaliza katika nafasi tatu za juu, naye Lilian Odira akinyakua nafasi ya kwanza. Mashindano haya yatatamatika hapo kesho ugani Nyayo. Elijah Ouko, NTV Michezo.